Na mbali na hayo ni kwamba ujenzi wa mabwawa matatu yaliyositishwa kufuatia tuhuma za ufisadi utaanza upya baada ya Rais William Ruto na mwenzake wa Italia kuafikiana kutatua mzozo ulioibuka kati ya Kenya na kampuni za Italia zilizokuwa zimepewa kandarasi ya ujenzi huo. Rais Ruto anasema kwamba walikuwa wameafikiana kwamba kesi zilizowasilishwa ziondolewe na mazungumzo mapya yafanywe ili mabwawa hayo yajengwe, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Chemutai Goin.
Alipowasili katika ikulu ya rais jijini Nairobi, kama ilivyo ada, Rais Sergio Mattarella wa Italia alikabidhiwa heshima ya mizinga 21 na majeshi ya ulinzi ya Kenya. Alikagua gwaride la heshima kabla ya kufanya mazungumzo ya faragha na Rais William Ruto pamoja na mawaziri waliokuwa wameandamana naye. Baadaye ilibainika kuwa Kenya na Italia zilikuwa zimeafikiana kukwamua miradi ya mabwawa ambayo ilikuwa imesitishwa kufuatia madai ya ufisadi.
We are going to resolve the issues surrounding Itare, Arror and Kimwarer dams, an issue that has stalled the construction of those three dams now for almost 3 years.
Hatua ya kwanza ikiwa kusitisha kesi zilizowasilishwa mahakamani na kampuni zilizopewa kandarasi hiyo zikitaka fidia baada ya kusitishwa kwa miradi hiyo.
The projects are going to start. We intend to clear the court issues in the next 1 month and be able to start the process of negotiating the restructuring of financing, and hopefully we should be able to go on with the construction of these dams in a matter of months.
Mataifa hayo mawili pia yakiimarisha ushirikiano wao wa kibiashara na usalama.
Of Italy has also committed to advance 100 million euros in grants and soft loans covering projects in agriculture, development of MSMEs, housing and urban settlement, health, the digital superhighway, and the creative economy.
Takwimu zinaonyesha kuwa biashara kati ya nchi hizo mbili imeongezeka kwa kiasi tangu mwaka 1964 na kufika takriban dola milioni 100. Makubaliano haya mapya yakitarajiwa kuongeza biashara kati ya Nairobi na Roma. Kutatuliwa kwa mzozo unaohusisha mabwawa ya Arror, Kimwarer na Itare ukitarajiwa kutoa imani kwa wawekezaji kutoka Italia kuwa wanaweza kufanya biashara katika taifa la Kenya. Chemutai Goin, runinga ya Citizen kutoka ikulu ya Rais.